Kuna watu ambao pia wanapata ukakasi tunapozungumzia mziki wa dunia na mziki wa
Mm. Mm. Well, okay, yeah.
sasa. Huwa mziki wa dunia ni ule ujumbe unaotoka kwenye mziki au ni mtu aliyeuimba au ni melody zilizotumika ndo tunauita mziki wa dunia.
Leo.
Lakini sambamba na hiyo, nataka tujue kuna wengine wamefika mbali sana, maadhi ya mziki wanajaribu kuyafanya, kuyatofautisha na kuyapa majina.
Eh. Mm. Eh. Okay.
Yaani kwa mfano kuna mtu akifanya hip hop ambao ni gospel inaonekana si sawa. Kuna mwingine akifanya taarab ambao ni gospel inaonekana si sawa. Kuna wengine sasa wameshafika wanafanya singeli ambao ni gospel pia watu wanaona si sawa. Vipi mtazamo wako katika hayo maeneo as a producer?
Okay. Jesus Christ. Bado tuko live, eh?
Yeah.
Yeah.
Okay.
Na bio yako bado inaendelea kutuambia kwamba music cooker. Asante.
Yes, mpishi wa muziki. Okay, mimi nadhani kwa uelewa wangu ukisema muziki wa kidunia unaongelea muziki ambao una promote mambo ya kidunia ambayo hayamtukuzi Mungu, let's say.
Dunia. Yeah. Okay.
Maana ndio Biblia inavyosema tusienende kwa namna ya ulimwengu.
Yeah, ulimwengu.
Lakini bado tuko hapa hapa duniani.
Yeah.
Mfano kuna nyimbo nyingi sana siku hizi za kipuuzi. I'm sorry kutumia ile neno upuuzi. Kuna nyimbo ukisafiri na mzazi wako kwenye basi ikaanza kupiga, unaweza geuza shingo safari mpaka mwanzo mpaka mwisho.
Ni sifa, ni sifa. Ukatamani ulale.
It's true. Yeah, that's
Yes. Kwa hiyo ukiongelea mambo ya dunia unaongelea vitu kama vile.
Yeah. Okay.
Kuna nyimbo za mfano za mapenzi. Mimi nimeoa na mapenzi na mke wangu na mapenzi na mtoto wangu na ndugu zangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna nyimbo ambazo ukisikia za mapenzi hazikuoffend kwa sababu zinaongelea tu mapenzi, yani they're general.
Ziko too general. Yeah.
Lakini kuna nyimbo zinazoingia ndani na chumba cha mapenzi sasa. Hapo hiyo ni shida.
Zinavuka mipaka. Okay.
Sio, unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo nyimbo kama zile mtu akianza kupenda ndio tunarudi kwenye ile point sasa. Mtumishi anataka biti ya wimbo kama ule. Ule wimbo ukiusikiliza, labda ukiangalia video yake alivyocheza, unaona mbona kama tunaanza hey.
Haimtukuzi Mungu. Yeah.
Yaani wewe umevutiwa na biti iliyoko inaongelea vitu vile na unataka wewe utoe yale maneno uweke ya Yesu. Hivi ni kweli? Kwa hiyo tukija kwenye genres, yani aina za muziki,
yes.
siwezi kulisemea sana kwa sababu sija research sana aina nyingi za muziki kwamba zimezaliwa zaliwaje.
Mm.
Lakini nadhani kuna umuhimu sana kujua chanzo cha huo muziki ni nini.
Okay. Yeah.
Chanzo cha huo muziki ni nini? Kuna wengine nasikiaga kwenye shuhuda, wengine wanapewa aina za muziki na mapepo, aina za kucheza.
Mm. Yeah.
Kuna aina za kucheza ni movement za mapepo fulani.
Maneno. Yes. Okay.
Unakuta kuna mapepo fulani ana move in a certain way, yanamuonyesha yule mtu kwamba namna anavyocheza.
Yeah. Tuwakilishe.
Ehe, kwa mtu anakuja kwa anawakilisha. Wewe hujawahi kuwa curious kuna mtu anacheza style moja tu ya kijinga kijinga inakuwa famous?
Yes, afu inakuwa famous. Yes,
Sasa ushajiuliza why that? Just a dancing style.
afu inaenda viral sana.
Kila kitu kina inspiration jamani. Tujue tunaishi katika ulimwengu wa mwili, lakini kila kitu kimekuwa ordained in the spiritual realm, whether upande wa Mungu au upande wa shetani.
Yeah, sure.
Kwa hiyo lazima tuwe aware. Kuhusiana na styles I cannot say much kwa sababu ni somo, muziki ni mpana. Nadhani tungekuwa tunatafuta sasa uwepo wa Mungu zaidi. Kwa sababu mfano niongelee sebene la kanisani linalopigwa kwa kumsifu Mungu, kwa kweli lina tofauti na lile la kule.
Okay.
Ukisikiliza tu unasikia hili la kanisani, eh?
Yeah.
Yaani tayari imeanza kujitenganisha na ya kule.
Yeah, yeah.
Sasa sijajua kuhusu singeli, sijui kuhusu reggae, lakini mwisho wa siku mimi nadili na roho nyuma ya hiyo huo mziki na huyo mtu.